Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Sasa mnaweza kwenda ili mkaendelee na mambo yenu mengine.
Mbona ghafla kiasi hicho mkuu? Halafu nje tumesikia vishindo vikubwa, nikajua hapa umekamata watu wengine wenye makosa kama ya kwetu na unawaleta humu ndani. Badala yake nasikia unatuambia tena tuondoke.
Kwa huruma yangu nimeamua niwatoe ili mkaendelee na mambo yenu. Ila vile vitu vingine vyote ambavyo hamna, hakikisheni mnavishughulikia.
Toka lini uko na moyo wa huruma wewe? Mwenye fua pana kaka nyagio la tembo. Sio huruma, hiko ndio kishindo cha wakoma walichokuwa nakizungumzia wenzio, ulichokutana nacho wewe. Na bado madhali subira ilikushinda, vita yako naenda kuianza nakwambia. Natoka hivyo. Sio? Nilikwambia nibaki huko ndani mpaka nigeuke jiwe. Sasa madhali sijageuka jiwe, natoka mtu nikiona nimekamilika, naenda kunyoosha wewe. Mtizame kichwa kikubwa utazama na mawazo sahihi, kumbe fucking tu.
Kaka Ima, twende.
Sasa ndo tunaondoka, gongo lilipokuwa pana. Kama amebeba walimwengu. Mwenyekiti mwingine wanyo. Bado dudu wa mbaazi wewe.
Madam, usigonge huo mlango. Naomba tuondoke.
Yaani mpaka nimefika hapo nafikia siwezi kugonga huu mlango mbuzi. Namkumbatia tu kidogo alafu tunaondoka. Jo. Jo. Mambo Jo.
Poa, vipi kuna shida?
Hapana, nimekumisi tu sijakuona muda mrefu.
Mimi nipo.
Naweza kukukumbatia?
Madam, tumechelewa. Mwenyekiti akirudi bila kukuona ataniletea matatizo. Hivyo naomba tuondoke.
Hayo mambo ya kupelekeshana ndo siyataki mbuzi. Jo, samahani, tunaweza kwenda ndani kuzungumza?
Kwanza umekuwaje wewe umekuja na huyu mtu hapa?
Baba hataki nitembee peke yangu. Kwa hiyo kamwagiza mbuzi atembee na mimi ili anilinde.
Ha? Kwa ndo mlinzi wenu? Ha? Mjua. Dawe jamaa lawama sana. Mpaka ikuue ndo utaacha kukanyaga hapa au vipi? Sasa sikilizia sasa. Sasa mlinzi wa familia.
Da, sema Doli unafanya vitu nje ya makubaliano. Nakupa dakika 2 tu, wewe ushamsalimia.
Pole sana Salma, usilie basi.
Mimi nilikuwa tu nataka ndugu zangu watoke. Sikutaka niwasemezee ili vita itokee. Sasa mwenyekiti akija kujua, si atanichukia mimi na hatuwatoa tena.
Hapana bana, mimi nahisi wale wanadili na wapokea rushwa na sio watu waliokuwa ndani, ndio maana walikwambia watatoka. Si ulifanya kama nilivyokuambia? Lakini
Ndiyo, walinipa pesa zao wale TAKUKURU, wanaziita pesa za moto, ndio walizonikamata nazo.
Mtume. Wasalma, usibauti. Kwa kumbe sisi tusipokuwepo mchezo kulaliana tu sasa hivi. Eh? Maana yake nini Salma? Kwamba wao wana enjoy sisi tuko ndani. Si ndio maana yako?
Na tusingemkuta naye huyo. Angetuambia Baruti amekuja kanitukana.
Hapana kaka, mimi nilikuja pale ofisini toka jana asubuhi, lakini walinizuia kuwatoa bila kutoa 100,000. Ndio yule askari akanikamata akanipiga, akanitoa nje kisa kuleta tu 50,000.
Huyo alokuambia wewe unaumwa ukimwi kafuata nini hapa?
Hapana jamani, mimi nilimkuta huyu kwenye hali ya huzuni sana.
Na ni kwa ajili yenu ndio maana nikaamua nikae naye, ili tujue tu ni jinsi gani nyie mnaweza kutoka. Ndio maana tukaamua kuwapigia TAKUKURU mpaka ule polisi anakamatwa pale ofisini.
TAKUKURU? TAKUKURU si taasisi ya kuzuia rushwa hiyo?
Ndiyo, na ndio maana niko na Salma hapa. Maana alikuwa analia, anahisi yeye ndo kachochea ugomvi na mwenyekiti hawezi kuwatoa tena.
Kwani kaka, mmetoka pale bila pesa?
Ndio sisi tumetoka bila kutoa hata mia. Tena katoa mwenye mwenyekiti. Lakini hatukujua kama tumetoka kwa sababu ya TAKUKURU. Laiti kama ningejua ningemshindilia mineno yule Fezuri yule. Yaani ningemtwisha mineno yake bijalamba mizito mizito, asingenisahau mpaka naingia kwenye kaburi lake.
Na afadhali wamemkamata yule afande mnoko mnoko. Maana jinsi ninavyomchukia, yaani natamani huko alipo kwa mnyonge mpaka afe.
Mimi nahisi mabadiliko ya kijiji ndo yanavyoanza hivyo taratibu taratibu. Hatukuwa na elimu ya TAKUKURU ila amepatikana huyo mwanajeshi amempa somo sana.
Wewe bwana ondoka, hapa tena hapakufai. Sawa, tumekuelewa umeshamsaidia bibi huyo, tunashukuru kwa kila kitu. Lakini hapa soma ala pake, mengine tuachie wenyewe. Haya, fanya msafara.
Ehe, we mwenzangu, hiyo elimu ya kuwatafuta hao TAKUKURU umeipatia wapi?
Yule mkaka mwanajeshi ndo aliniambia kuhusu TAKUKURU, akanipa namba zao ili niweze kuwapigia.
Angalau kijiji kimepata mwanajeshi. Maana sungusungu wamejua kutubaluza. Ah, haki itatendeka kwa kweli. Maana mimi nasema bora hata wanaovaa mabaka mabaka kuliko wale wenye kijani ya choroko. Huko aliko namuonaje?
Jamani, Doli bado tu dakika 10 muda wote huo. Hello mwenyekiti. Ndiyo niko naye hapa na tunarudi sasa hivi nyumbani. Kuna shida? Sawa, nakuja sasa hivi mwenyekiti. Doli. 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 Ha? Wewe, mbona umevua nguo zako umevaa kanga?
Sasa maswali gani mbuzi? Eh? Alafu mimi nikiwa nimepumzika huwa sipendi usumbufu. Unakuja hapo unaniita Doli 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 Doli, una shida gani? Au unataka kunyonya mwenzangu?
Mwenyekiti amenipigia simu. Amesema amepata matatizo ofisini. Hivyo ananihitaji haraka sana.
Sawa, nenda.
Vaa nguo twende.
Eh? Sasa mimi nahusika vipi na mambo yenu ya ofisini jamani?
Natakiwa nikuache nyumbani na sio hapa.
Haina shida, nikitoka hapa nitaenda nyumbani.
Madam, lakini haya sio makubaliano yetu. Ulisema unakuja kumkumbatia tu. Alafu hii simu nilopokea, babako ndo amepata matatizo.
Mzee Zuberi kupata matatizo na sehemu yake ya kazi.
Doli. Doli. Vaa nguo tuondoke wewe.
Unajua siku zote mapenzi ni pilipili, ukiweka wastani yananoga, ila ukizidisha mapenzi yanakuwa makali na machungu. Hebu samani mama watoto, nitakucheki leo.
Ah, anko. Naona unaongea na shangazi bwana.
Si unajua tena sisi familia yetu kwa kupendwa na watoto wa kike, unaweza ukasema tumeoshewa mkopa kopa. Mtoto wa kike asipokuona tu utasikia kijiko natamani kukuona.
Unanipiga we mzee. Hivi unahisi mimi sikujui kabisa? Yaani wewe ukipata hela Wewe ndio unaanza kusumbua wanawake. Alafu zikishaanza kuisha sasa ndio unaanza kutulia. Hivi wewe ni nani aliyokuambia mapenzi ni kama pilipili mzee wangu?
Tatizo vijana siku hizi hamjui mapenzi kabisa, na ndio maana mnaachwa. Ila mapenzi ni kama chupa ya chai, usipoifunika vizuri itapoza mjomba.
Ah, kwenda. Alafu mimi sitaki hizo hekaya zako. Mimi nilikuja kukwambia tu, nimetoka huko mtaani huko. Ofisi yenu ya kijiji leo wameingia wazee wa kazi. Wamekishika kile kiaskari chenu, wameondoka nacho.
Watu wa kazi wamemchukua askari kivipi?
Wale wenzenu si wazee wa kula rushwa? Sasa leo wamekutana na pesa ya moto. Kuipokea tu TAKUKURU hawa hapa. Wamemshika wameondoka naye.
We, usiniambie TAKUKURU amekuja mpaka huku kwetu Mabonde Poromoka.
Shauri yako. Wenzako wamepiga simu moja tu na imepokelewa.
Ni nani huyo msomi alioleta TAKUKURU akafika mpaka huku kwetu? Maana wale jamaa mpaka wakuelewe, labda uongee Kiingereza.
Kiingereza wapi? Acha ujuaji. Sisi wenyewe mara kwanza tulijua hivyo hivyo labda hili swala litachukua muda. Lakini tulivyopiga simu tu wamepokea chapu kwa haraka.
Kumbe nyie ndio mliochomesha eh?
Sasa je, eti wanadai wale wakina Salma watoe 100,000 kwenye ile issue ya shimo la takataka na kichanja. Hiyo haki kweli? Ndo Salma akakutana na ule mwanajeshi, yule mtoto wa Mzee Mbonde, akampa elimu ya TAKUKURU. Tulivyoitumia tu wakakamatwa. Yaani huko kazi wanayo leo.
Yaani vijana wa siku hizi wanajifanya wajuaji. Yaani mwenyewe anaona kafanya jambo la maana kabisa, kumbe ameudharau uongozi. Hii ndo nini sasa? Hata watu wakisikia sitaonekana kama chama chetu kinakula rushwa.
Jua ni ngumu. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole, pole pole.
Dori umemwacha wapi?
Nimemwacha nyumbani kwako kiongozi.
Kuna shida imetokea hapa. Wamekuja maafisa wa TAKUKURU, wameondoka na Afande Jay kwa tuhuma za rushwa. Sasa hii kitu ni mbaya sana,
Imekuwaje mpaka TAKUKURU imeingia hapa ofisini? Mbona inaonekana mchoro ni mzito sana huu? Kwa maana hawa wananchi wetu sidhani kama kuna mtu ana mawazo kama hayo.
inanichanganya mpaka mimi, ila nafikiri Jay mwenyewe ndiye atakuwa na haya majibu kuhusiana na hili. Na ubaya zaidi, unajua yule ni mgambo tu, lakini wamemkuta kakaa hapa kwenye kiti changu na ndio anapokea hizo pesa. Yaani wamemkuta kwenye mazingira ambayo ofisi inaonekana haina mwelekeo kabisa.
Sasa tunafanyaje kiongozi ili tumalize hili jambo?
Wewe nisubiri hapa, maana mtendaji amenipigia simu nikaonane naye. Sasa wacha nikaonane naye ili nijue hili jambo tunalimalizaje juu kwa juu.
Sawa kiongozi, utanipa taarifa tu. Sasa sijui utapitia nyumbani kwako.
Ndiyo, maana kuna faili nataka nizibebe niende nazo kule.
Sawa kiongozi.
Ninajua kama hautumie
Dori, baba yako ametoka hapa anaelekea nyumbani kwenu. Kwa hiyo fanya utoke huko uende kwenu tafadhali. Dori, usiwe mbishi, utanitafutia matatizo. Halo? Halo?
Kwa sababu kuna vita hatuwezi kuwa na amani. Pole pole, pole pole. Nimeona wazazi wakiacha watoto na watu wakiacha wapendwa wao. Pole pole, pole pole, pole pole, pole pole,
Mungu wangu, mume wangu umetoka?
Ndiyo nimetoka.
pole pole.
Na mbona umenyoa?
Ukilala mle ofisini kwa mwenyekiti lazima upate mkosi. Na ndio maana nilivyotoka tu cha kwanza nikaenda nikanyoa nywele. Na hapa ninarudi nyumbani, nachotaka nikifika tu hizi nguo zangu nazivua, unazifua na maji ya moto.
Pole sana mume wangu. Nilikuja kujaribu angalau kutoa pesa kidogo nikutoe, lakini walikataa. Na nimefanya juu chini niweze kuonana na mwenyekiti, lakini imeshindikana.
Hemu angalia ukuu wa Mungu. Angalia jinsi Mungu alivyokuwa mkubwa. Nimetoka na sijatoa hata somli. Alafu hata sielewi, yani sielewi hata nini kilitokea.
Hata pesa hujatoa? Imewezekana vipi mume wangu?
Huyu nimeambiwa karudi mapema na hayupo. Barazani sijamkuta, sebleni sijamkuta, humu ndani tena hayupo.
Baba, ulikuwa unanipigia?
Ndio, ulikuwa wapi?
Nilikuwa hapo nje. Nimekutazama ulivyokuwa unaingia.
Umerudi saa ngapi?
Nimerudi muda mrefu tu na mbuzi ndo amenileta hadi nyumbani.
Sawa. Ofisini pale kuna matatizo yametokea, kwa hiyo nataka nikaonane na mtendaji.
Matatizo? Matatizo gani hayo?
Ngoja kwanza niende, nikirudi nitakwambia. Kwa sasa wewe endelea na majukumu yako mengine.
Basi ngoja mimi nilale, alafu baadaye nikiamka nipike.
Ulale mchana? Shida nini? Unaumwa ama?
Nimechoka sana baba.
Unajua bwana, Mungu akitaka kuonyesha ukuu wake ananyosha mkono wake mahala popote pale. Na ndio hivyo hivyo hata ilivyotokea kwangu. Yaani sielewi hata nini kimetokea. Na wewe ulikuwa unaelekea wapi sasa hivi? Nakuuliza mke wangu, ulikuwa unaelekea wapi?
Nilitaka kwenda kwa ule kijana mwanajeshi, kwenda kumwambia kuwa wale vijana wawili ndio waliohusika na mauaji ya baba yake Mzee Mbonde. Na ni kweli wale ndio waliohusika na mauaji ya Mzee Mbonde, hata kwa sauti zao.
Ha. Hebu naomba uache hicho unachotaka kukifanya mara moja. Alafu mke wangu, nakuomba usitumie hasira katika kufanya maamuzi. Yaani uliza sehemu yote dunia nzima, hakuna mtu hata mmoja ambaye aliwahi kufanya maamuzi akiwa na hasira na akapata matokeo mazuri. Nachokuomba, tuliza hasira, tuende nyumbani.
Lakini wanaonea watu sana, na sehemu ikishakosa amani, hata Kobe anakuwa mkali kwa ajili ya kujihami.
Nakuelewa mke wangu unachokimaanisha na najua jinsi gani unavyojisikia, lakini nakuomba nisikilize mimi, twende nyumbani.
Sawa, mimi moja haikai wala mbili haikai, ila utaratibu ni ule ule. Ukitaka kutoka mpigie mbuzi akusindikize.
Nitoke niende wapi baba? Nimechoka balaa.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni
Naweza kukaa kiongozi wangu?
Sawa, karibu sana.
Poleni kwa matatizo viongozi wangu.
Matatizo? Matatizo gani?
Nimesikia mbona watu wa rushwa wamekuja hapa ofisini na wameondoka na yule kamanda wetu.
Wewe ni nani amekupa hizo taarifa? Mbona hakuna aliyeambiwa?
Taarifa mbona zimeenea? Aliyekuja kusema ni yule mjomba wangu na amenitajia mpaka mtu aliyesababisha.
Oho, sasa hizo ni taarifa muhimu za kutuletea. Haya, ni nani alisababisha hayo matatizo?
Kwa taarifa nilizopewa, mtu aliyesababisha na kutoa elimu watu wa TAKUKURU waje hapa ofisini ni yule Joe, mtoto wa marehemu Mzee Mbonde, yule mwanajeshi.
Jo tena? Una hakika na hizo taarifa?
100%. Tena nikaona wanachokifanya ni kutaka kumharibia kiongozi wetu na kutaka kutuchafulia chama chetu kionekane kinatoa viongozi wala rushwa. Nikasema sikubali, ni lazima nikawaripoti kwa viongozi wangu.
Asante sana bwana kijiji. Hakika wewe na hiki chama ni damu damu. Yaani umeonyesha uzalendo na ile kauli yetu kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami.
Kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami. Sasa hapo ungenifanyia maarifa kiongozi, maana kesho sijui watoto wangu wanaamkaje bwana.
Akija kiongozi nitaongea naye. Na kwa hizi taarifa lazima kurekebishie mpango.
Kama upepo, kama kimbunga, kama tsunami.
Nimeona wazazi wakiacha